Ni salamu za Simba Sports Club kwenda kwa Al Ahly katika hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tunafahamu ya kwamba hatua ya robo fainali ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, tayari kila timu imeshakufahamu mpinzani wake ni nani. Young Africans wamepangwa na Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club wamepangwa na Al Ahly ya Misri. Kumbuka hawa wamezoea Simba kucheza nao na wamekutana mara nyingi. Sasa ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Singida wamepasuka kwenye uwanja wa Azam Complex, mnyama akituma salamu kwenda kwa Al Ahly, ikiwa ni maandalizi ya michuano ya robo fainali ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia Machi 29 mpaka 31 na mwanzoni mwa mwezi Aprili 2023. Mchuzi wa moto juu ya kidonda. Kipindi cha kwanza Singida Fountain Gate walikuwa wana press kwenye muundo wa 451 bila mpira. Simba kwenye kuwashambulia Singida walikuwa wanakaa kwenye muundo wa 217. Singida walijibu maswali yote ya Simba wakiwa wana press kwa 451 kwa sababu walishindwa. Singida walishindwa kujibu maswali yote ya Simba kwa sababu walikuwa na press kwa 451 na Simba wakiwa wana 217. Mistari yote miwili ilikuwa ina press kwa idadi kubwa ya wachezaji 7 kwa 6 wa Singida. Ndipo Simba walipoweza kupata manufaa zaidi na kuweza kupenya ngome ya Singida na kufunga mabao matatu kwenye kipindi cha kwanza. Tazama makosa ya mabeki wa Singida. Mkwaju wa penati kirahisi. Ukiachana na mkwaju, tazama Fred Michel anapokonya mpira, anakimbiza, anadribble mpaka anaingia ndani ya 18, anaweza kupiga shuti ambalo limegonga mlinzi wa kati, mpira ukaenda kambani. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ya safu ya ulinzi ya Singida ndiyo imewagharimu. Simba Sports Club wakiwa wanashambulia kwenye muundo wa 217 walikuwa wanaacha space kubwa katika mstari wa kwanza wa Inonga, lakini pia na space ambayo Singida walikuwa wanaishambulia kwenye transit na wakashindwa kufanikiwa Singida. Simba akanufaika zaidi na kuweza kuwaadhibu vilivyo Singida Fountain Gate kwenye mchezo wake. Goli la kwanza la Saido Ntibazonkiza ni makosa kiulinzi ya Singida Fountain Gate. Ilikuwa ni matokeo ya pressing ya Simba kwenye 217 baada ya nyakati fulani hivi, kisha Simba akafanikiwa kupata bao. Kipindi cha pili, kocha baada ya kugundua kwamba Singida ina makosa kwenye sanduku la mwisho, aliamua kufanya mabadiliko ambayo yalikuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ulinzi ya Singida, lakini sivyo bahati, tayari walisharuhusu, walishakubali kuwa nyuma, kwa maana timu ikishafungwa magoli matatu, approach ya mwalimu inabadilika ili aweze kuzuia asifungwe idadi kubwa ya magoli, huku yule ambaye anahitaji kupata matokeo zaidi. Kumbuka Simba ni magoli ambayo anayatafuta ili aweze kusogea kwenye mbio za ubingwa. Magoli haya yanaweza kuja kumsaidia hapo baadaye kuwafungua Singida kwenye maeneo yote nyuma ya mstari wa pili wa pressing ya 451, kutengeneza pressure ambayo iliwafanya Singida wafanye makosa kwenye sanduku lao la kwanza ndani ya penalty box, kitu ambacho kiliwawia vigumu Singida kuweza kumaintain pressure ya Simba Sports Club. Simba baada ya kupata goli la kwanza na goli la pili waliamua kuzuia kabisa kwenye kituo cha chini kabisa, yani ile deep block, ili kwa sababu ya kutaka au kuadapti mazingira yote ya pressure ya Singida. Walifanikiwa kwa sababu ya mpira. Walitengeneza 5+1 pressing, walikuwa wanakaba kwa ushirikiano sana, collective defending. Walijitahidi kuvumilia pressure Singida mbele ya goli lao, lakini mwisho wa siku walikuja wakaanza kuachia mdogo mdogo. Kwa hiyo basi, hizi ni salamu ambazo zinatumwa kwa Al Ahly, mabingwa watetezi kwenye hatua ya robo fainali dhidi ya Simba Sports Club, lakini wanapaswa kujiandaa. Kumbuka Simba Sports Club kwenye michezo ya hivi karibuni wameshinda michezo miwili mbele ya Ahly, akishinda mchezo mmoja na wakitoa sare mbili. Uwanja Benjamin Mkapa African Football League walitoa sare ya 2-2, kisha wakarejea Cairo Misri wakatoa sare ya bao 1. Hatimaye Ahly akasonga mbele kwa sababu ya advantage ya goli la ugenini. Kikanuni akaweza kufuzu, lakini mnyama huwa anaonesha upinzani wa hali ya juu kama atajipanga vilivyo, licha ya kuwa ukweli utabaki kuwa Simba hana timu bora ya kwenda kumsambaratisha Ahly, kwa sababu Simba ya msimu huu bado inajitafuta. Ingelikuwa ni Simba ya misimu mitatu iliyopita nyuma, Ahly kwenye kipindi hiki angekutana na wakati mgumu. Kile kisasi alichowahi kumpiga Simba cha goli 5-0 sasa hivi kingeweza kulipwa. Ahly pia inajitafuta, lakini historia huwa inapenda sana kujirudia. Tunafahamu Ahly akiwa kwenye hatua ya makundi robo fainali huwa ni wa Wa ajabu kweli kweli. Anaweza akacheza vibaya hatua makundi, lakini akifanikiwa kuingia kwenye knockout stage huwa anabadilika na anacheza kikubwa. Kumbuka hii ndio timu ambayo ni bingwa mara nyingi hata kuliko Mamelodi Sundowns ambao wamekuja kuwa tishio kwa hivi karibuni. Mamelodi watu wanaogopa kichwani, lakini kwenye football wametengeneza timu kuanzia misimu mitatu iliyopita, lakini bado hajafanikiwa kivile, wakiwa bado wanajitafuta. Lakini kumbuka ya kwamba wao wanakwenda kucheza na Young Africans ambayo pia imejipambanua. Wakati wataanza kujifuatilia Young Africans watafahamu ya kwamba hii ni timu ambayo imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita na imeingia robo fainali klabu bingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo wataona namna gani ni timu ambayo inakuja kwa kasi na kwa nguvu ya ajabu. Lakini yote kwa yote, Simba Sports Club akikaa chini akajiuliza, akafanya maandalizi yaliyoshiba, atakwenda kutoa upinzani mkubwa dhidi ya Al Ahly. Lakini kufuzu na kutokufuzu, hayo ni matokeo ya dakika 90 za Benjamin Mkapa na dakika 90 za Cairo International Stadium kule Misri, ambapo mechi ya mwisho itapigwa na kuamua. Hizi salamu kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, mnyama anazidi kupunguza gap la Young Africans. Alama zilikuwa 10, sasa zinasalia 7. Anafikisha alama 42 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.